Asante Jehova kwa ukuu wako. Asante Baba kwa neema yako. Hakika tumeuona mkono wako. Umekuwa Mungu mwema, Mungu mlinzi. Umetubeba kiwango hadi kiwango Jehova. Yale ambayo hatungeweza Baba umetuwezesha. Pale ambapo hatungefika Baba umetufikisha. Hakika tunaliinua jina lako. Tazama ni wakati mwema ambao tunaenda kusoma neno lako. Baba, ondoa maneno yangu, tia maneno yako Baba, yatakayoanguka katika vinywa na akili ya watu wako, na ibadilishe maisha yao. Baba, naliinua jina lako, maana umekuwa Baba mwema, na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. Pigia tu Yesu makofi mazuri. Mungu ni mwema. Ningependa utafute nafasi ukae. Anaye hudumu asubuhi ya leo, kwa wageni ambao wamefika, ninaitwa mchungaji Pastor Margaret Otieno. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ningependa tusalimie mwenzako, mwambie karibu kwa ibada ya asubuhi. Kwa wale ambao wanatuona live, karibuni kwa ibada ya asubuhi. Ya kwamba tunapoanza mwezi mpya tunaanza na mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kwenda direct to our teachings of today. Na nilianza, kuna wakati nilifunza kipindi ambacho being a stick snatched from fire. Ya kuwa kinga ambacho kimetolewa motoni. Na nikawa nawatia nguvu wapendwa, nikiwaambia ya kwamba Mungu hakuruhusu, Baba hakuruhusu moto ule ukukule ukumalize. Ndiposa asubuhi ya leo umekuja na ushuhuda ukisema hakika majaribu yalikuja, lakini Baba alinishikilia. Hey, hakika watesi waliinuka, lakini Baba alinitetea. Hakika hapakukuwa na nafasi pale, lakini yeye alinitengenezea nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawatia nguvu wapendwa, ya kwamba kuni inapowekwa motoni itaungua, lakini inapotolewa, nikawa nawatia moto ya kwamba hiyo kuni huchochea kuni zingine mbichi ndio ziwake. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawaambia ya kwamba there is a reason why God snatched you from fire. Ya kwamba shetani alipangia kukumaliza, lakini Baba hakuruhusu kipande chote kiishe. Alibakisha sehemu ndogo ili uje uwe ushuhuda, ili uje uchochee wengine, ili uje uamushe wale ambao wanaingia kwenye moto na wanaona wameisha, ili uje kesho yake uwe ushuhuda ambao utajenga wengine, utakaowaambia ya kwamba wapendwa, ndiyo majaribu huja, lakini Baba alinitetea na akanivusha. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nafunza ya kwamba how can you know you are in fire? Ya kwamba utajuaje ya kwamba uko kwa moto? Na leo ningependa tuendelee na strategies Satan uses to put you in fire. Ya kwamba kuna mbinu ambayo shetani anatumia ili kukuweka ndani ya moto, wapendwa. Na kitu cha kwanza, I said the devil is a deceiver. Ya kwamba anatumia uongo. Na ningependa tuangalie Revelation 12 verse 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba joka yule ambaye anakuwa described is the Satan. Ya kwamba alipoasi mbinguni na akatupwa duniani, tunaambiwa ya kwamba alipotupwa duniani alikuja na mbinu yake ya kudanganya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Now when you read the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 4, Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba Mungu wa
dunia ambaye kazi yake ni kupofusha fikra za wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu wa dunia.
Udanganyifu pale ambapo unatumainia na kusema hapa ninaona kama nimefika, yeye anakuja na anakuletea na kuambia unadhania utafika. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na kupea mifano mingi, anakuambia tazama, kuna magonjwa kama haya yalimaliza watu, wewe ni nani utaishi? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na kuambia angalia familia ambayo umetoka, hakuna yule ambaye amefika kiwango hii, wewe ni nani ufike? Na anapopofusha fikra zako na unaingia pale, anakunyima kuona nuru ya wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakunyima kuona kile ambacho Mungu amekupania. Anakunyima kuona the other side of life. Ndiposa unakuta mtu anakaa katika hali moja, ukimuuliza ni nini, anasema ya kwamba mimi ninajua ya kwamba according to history hakuna yeyote ambaye faulu, hakuna yeyote ambaye fikia kiwango hii, hakuna yeyote ambaye weza akaepuka jambo hili. Leo nimekuja kukutia nguvu wapendwa, ya kwamba wacha kuangalia kile unachoona, tazamia kile Baba amekupangia. Maana ukiangalia kile muongo anakuonyesha, wapendwa, utarudi nyuma, wapendwa, utaogopa, wapendwa, utatetemeka. Lakini ukiangalia kile amekupangia wapendwa, kile baba yako amekupa na ile roho amekupa wapendwa, hautasikia sauti yoyote ya uongo. Hey. Petro anapomuona Yesu anapotembea kwenye maji anasema, Baba, nataka kuja mahali penye uko. Ya kwamba kama ni wewe Yesu unaye nguvu ya kutembea juu ya maji, ninataka nitembee jinsi ulivyotembea. Lakini anapofika katikati anajiangalia katika hali yake, anasema mimi ni mwanadamu, nitapandaje juu ya maji? Ya kwamba mimi ni binadamu tu mwenye damu inapiga. Na anapoanza kujiangalia wapendwa, anaanza kuzama. Wapendwa, utakapoangalia hali yako uongo utakuja. Utajiangalia na useme mimi kuna yule ambaye hakufaulu, wacha hata mimi nikae katika hali hii. Wapendwa, kataa hiyo roho katika jina la Yesu, ya kwamba uongo hautakuwa sehemu yako. Wale viwete wanne walipokaa na kuangalia kwamba njaa inaenda kuwamaliza, na wakaangalia wale wenye nguvu na ujasiri, wanasema tutakapoenda katika jeshi la Washami tutamangamizwa. Lakini wakasema sisi na udhaifu wetu tunataka tuende katika mji ule, tunataka tufike mahali pale. Na walipotoka, Baba alibadilisha sauti ya miguu yao, ikawa tena sio sauti ya wale walegevu, ikageuka sauti za farasi. Wapendwa, utakapokataa roho inayozuia wewe kuendelea, Baba anageuza miguu yako kama farasi. Watu watakuangalia waseme huyu anakuja kwa mbinu gani? Sio wewe unayetangulia, kunaye anayetangulia na wewe. Hey, don't be seated and contented. Usikae ukatosheka wapendwa. Hata kama miaka zingine shetani amekuja na njia zake, mwaka huu ambia shetani hautaniweza. Hata uje uzungumuze kwa masikio yangu, sitasikia, maana nina nafasi katika Bwana. Maana kunaye anayenena mema. Wewe shetani unaponena mabaya, kunaye anayenena mema. Unaponena magonjwa, kunaye anayenena uzima. Wanaponena kifo, kunaye anayenena kuishi. Hey, the devil is a liar. Anaingia katika udanganyifu wa akili zetu. Anatudanganya katika fikira zetu ya kwamba hakuna anayesonga, hakuna anayepita kiwango, hakuna anayesimama katika pengo. Lakini ningependa wapendwa, asubuhi ya leo, hata kama umeingia na ushuhuda wa familia ukasema hakika wote nimeona shetani amewakalia, wewe simama na uambie shetani, nitakuwa wa kwanza kukudisapprove ya kwamba kuna sehemu mpya ambayo unaweka ambaye hakuna yeyote atakayenishinda. Kuna sehemu mpya unayoniandalia ambaye watu wataangalia na wajue kunaye Baba aliyenitengenezea. Hey. Kitu cha pili, he brings temptations. Shetani analeta majaribu.
Anapokuja katika njia ya udanganyifu, anaona huyu nimejaribu kumdanganya amekataa, anaanza kuleta majaribu wapendwa. Na nikawa nawatia moyo nikiwaambia, Satan does not have a free hand will. Ya kwamba shetani hana tu ruhusa ya kushukia na kukufikia. Ndiposa wakati wa Ayubu, Biblia inasema he appeared. Alitokea pamoja na wana wa Mungu. Na akawa anauliza Mungu ya kwamba nipe ruhusa nimfikie mtumishi wako ambaye wewe umembariki na kupanua hema yake. Hivyo ndivyo shetani anavyofanya wapendwa. Anaomba ruhusa, nipe ruhusa niguze mwili wa fulani, nipe ruhusa niguze familia yake, nipe ruhusa niguze watoto wake, nione kama bado atasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuangalie Mathayo 4, Matthew chapter 4 from verse 1. Mathayo mtakatifu mlango wa 4 kuanzia 1. Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunishuhudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something wapendwa, ya kwamba kuokoka sio mlango wa kuzuia shetani kujaribu. Sijui kama unanipata. Wokovu si mlango wa kusema kwamba nimeokoka, sasa nimefunga majaribu yote nje. Kuomba wapendwa, unaweza omba lakini haizuii majaribu kukufikia. Maana kazi ya shetani yeye ni mjaribu. Anapoomba ruhusa anashuka ili kujaribu mimi na wewe. Lakini kuna neno ambalo ningependa kutia nguvu wapendwa, ya kwamba utakaposhikilia neno la Mungu utaweza kuambia shetani imeandikwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Utatumia neno imeandikwa kama upanga ambao utachomoa yale majaribu yanayokukujia. Maana akikuletea magonjwa utaambia shetani imeandikwa ya kwamba kwa mapigo yake nimepona. Atakapokuletea shida ya ukosefu wapendwa, utaambia shetani imeandikwa ya kwamba sehemu yangu kukopesha na sikukopa. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuambia kuna kitu katika kusoma na kuendelea, utaambia shetani imeandikwa ya kwamba mimi ni kichwa na sio mkia. Na wapendwa, utakapotumia neno la Mungu, shetani atakimbia. The devil run away. Maana the word of God is a sword, wapendwa. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni upanga. Maana watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi wameangamia wapendwa kwa kukosa maarifa ya neno la Mungu. Ndiposa shetani anapokuja na majaribu yake, Unashindwa kile cha kufanya, unabaki ukiwa unalia, unasema nifanye nini? Lakini heri yule ambaye amejaza podo lake kwa neno la Mungu, wapendwa, maana atasimama shujaa hata katika majaribu, ambapo shetani atakapoinuka atamwambia shetani, imeandikwa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma verse 10 inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani. Ya kwamba shetani umenijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, shetani hachoki. Yesu akamwambia, nenda zako shetani. Asubuhi ya leo wapendwa, ni juu yetu kujaza mioyo yetu na neno la Mungu, ambapo shetani atakapotokea upande wa mbele, tutamwambia shetani imeandikwa. Akitokea kando, tutamwambia shetani imeandikwa. Atakapozunguka tutamwambia nenda shetani, maana nimekutambua ya kwamba imeandikwa. Hey. Kuna mwimbaji anaimbanga, shetani imeandikwa nitakushinda, shetani nitakushinda kwa maombi. Hey, ya kwamba shetani imeandikwa, hata uje nikiwa nalala nitakushinda, hata uje nikiwa mdhaifu nitakushinda, hata uje nikiwa natembea nitakushinda, maana nimebeba silaha ya neno la Mungu, maana najitambua na najijua. Hey, wapendwa, tusiwe kama yule Yona ambaye inafika mahali paka wapige kura ndo atambue ya kwamba mimi ni nabii, mtumishi wa Mungu aishie milele. Simama katika pengo wapendwa. Utakapoona ya kwamba mambo hayaendi sawa, unasema shetani, mimi ninasimama na nasimama kukupiga na kukuangusha. Jinsi ulivyokosa nafasi mbinguni, kwa maisha yangu unakosa nafasi. Jinsi ulivyokosa nafasi mbinguni, kwa afya yangu unakosa nafasi. Jinsi ulivyokosa nafasi mbinguni, kwa ndoa yangu unakosa nafasi. Hey, na atakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapokutia sana nguvu, ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 12, Biblia inasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yule ambao unaangalia unasema mimi nimejaribiwa sana magonjwa, kunaye yule mwanadamu wa kwanza Ayubu pia alijaribiwa. Wewe ambao unaangalia unasema ni mimi peke yangu nimebaki, Biblia inasema ya kwamba si wewe wa kwanza. Kunao wanadamu waliojaribiwa na wakaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inazidi kututia nguvu ya kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha tujaribiwe kushinda uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kusema, lakini pamoja na lile jaribu. Hey, anasema pamoja na yale ambayo unapitia, pamoja na ile ambayo unaona ni mzito, pamoja na ile ambayo imekukosesha amani, atafanya mlango wapendwa, atafanya mlango wa kupitia pale ambapo unaona kumejaa, nimeshindwa pa kutokea. Baba anasema asubuhi ya leo atafanya mlango. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tunyoshe mkono wako juu. Na unaponyosha mkono wako juu, ambia Baba, make a door for me. Ambia Baba, nitengenezee mlango asubuhi ya leo. Ya kwamba kuna jaribu ambalo naona limekataa. Nimeomba sioni ikitoka. Ninakesha naona imesimama kwangu. Baba, nitengenezee mlango asubuhi ya leo. Mlango ambao utaruhusu mengine kupita na mengine kuingia.
Na Baba ni mwaminifu. Hey, God is faithful. Usiangalie ukasema hili jaribu ni nzito. Sio wewe wa kwanza. Na kama kunaye aliyepita, wapendwa, kama kunaye ambaye Baba alifungulia mlango na akavuka, hata wewe asubuhi ya leo atafungua mlango. Kunaye ambaye alimtegemea na akaona utukufu tena, hata wewe Baba atafungua mlango na utarudi na kusema hakika Baba amenifungulia mlango na ninaona utukufu wake. Kitu cha tatu ambacho shetani hutumia ni dhambi. Sin. Na ningependa tuangalie Zechariah chapter 3. Zechariah chapter 3 from verse 1 to verse 4. Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mfueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Yoshua, he was a high priest, alikuwa kuhani mkuu ambaye alikuwa yeye ndiye alikuwa kama mediator between people and God. Angeongea watu wangesikia hii ni sauti ya Mungu ananena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi ilifanya Yoshua aliposimama, shetani pia akasimama kando yake kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inazidi kutuambia ya kwamba malaika akawa anauliza, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Ya kwamba shetani, the devil saw there is nothing good with the high priest. Ya kwamba anaposimama mavazi yake yanaonekana machafu. Angesimama na aseme hapana, huyu hata kama anakutumikia, huyu hata kama unanena kwake, kunayo dhambi inayopingana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutazamie kuishi maisha ya utakatifu. Ndipo shetani atakaposimama kucontest against us, akisema angalia, huyu ni dada anayekesha, mavazi yetu yasionekane machafu. Akisema kusema huyu dada ndiye anayeombea kanisa, mavazi yetu yasionekane machafu. Wapendwa, tuwe watu ambao tunatazamia utakatifu, ili Baba anapotuhudumia shetani asipate nafasi ndani ya maisha yetu, ili asisimame na kusema angalia, huyu ni mhudumu anayekuhudumia, lakini kuna kitu kimoja amekishikilia. Huyu ni mwimbaji anayekuimbia, lakini kuna kitu ameshikilia. Huyu ni mwombezi anayekuomba, lakini kuna kitu anaye anashikilia. Wapendwa, dhambi inaweza zuia utukufu wa Mungu. Hey, dhambi inaweza zuia ya kwamba tunaposimama mbele za Mungu, shetani naye anasimama kando kufanya kesi. Anaambia Baba, unataka kumbariki, lakini tazama moyo wake. Unataka kumuinua, tazama matendo yake. Unataka Dhambi inaweza zuia. Maana Yoshua, he was a mediator. Angesimama na ananena, alikuwa kuhani mkuu. Lakini anaposimama mbele za Mungu, shetani pia anasimama kando yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatutia nguvu wapendwa. Maana inasema ya kwamba Baba kaamurisha Mungu ya kwamba mvueni nguo zake chafu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ile ambayo shetani amesimama akaona hii, hata kama huyu ni Joshua kuhani, kuna kitu ambaye, kuna dhambi ambayo naona. Baba akasema mvueni dhambi yake. Asubuhi ya leo ni sisi kukiri mbele za Mungu ya kwamba Baba, kama kuna kitu ambacho nimeshikilia ambayo inafanya ninaposongea katika uwepo wako, shetani pia anasimama kesi na mimi. Baba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema walipomvua mavazi yake machafu, na akaamrisha kwamba na wampige kilemba kizuri kichwani mwake, ya kwamba it was now a new glory upon Joshua. Ya kwamba Baba anaposamea dhambi, he gives you a new glory. Yule ambaye alikujua kama yule mama niliyemjua, anakupa cheo kipya wapendwa, anakupa heshima mpya wapendwa. He gives you another level. Yoshua yule aliyesimama mwenye dhambi, Baba anaposema ondoa dhambi yake, anampiga kilemba kizuri, kumaanisha anampea another glory. Ya kwamba wapendwa, tunapojivunja mbele za Mungu na tunakuwa wale wa kukataa dhambi kila siku kila saa, anatuvua mavazi yetu machafu na anaanza kutuweka a new glory, anaanza kututia utukufu mpya ambaye watu wanapotutazama wanaona kuna kitu kipya Mungu anashukisha, kuna mafuta mapya Mungu anashukisha, kuna neema mpya Mungu anamshukishia, kuna mafuta mapya yanayotiririka. Hey, wapendwa, unapokuwa mtu wa kuvunjika na kuomba msamaha, mtu ambaye anamlilia Mungu amsamehe dhambi zake na kuacha dhambi, kuna utukufu mpya unawekwa. Ndiposa watu watakao kuangalia Januari, wakikuangalia sasa wanasema tunaona kuna kitu mpya. Hiyo kitu mpya ni utukufu wa Mungu ambaye anainua kiwango hadi kiwango. Ya kwamba tulidhania huyu ni mama wa kawaida, lakini ukawaida unatoka na utukufu wa Mungu unaanza. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Timotheo wa kwanza, 1 Timothy chapter 5. 1 Timothy chapter 5 verse 24. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 24. Biblia inasema ya kwamba dhambi za watu wengine si dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, na wengine dhambi zao zawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu Paulo anaambia Timotheo ya kwamba kuna wale ambao dhambi inawasukuma na kuna wale ambao dhambi inawatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna wale ambao dhambi inawatangulia na kuna wale ambao dhambi inawasukuma, ya kwamba twende twende twende, na kuna wale ambao kabla hata wajatenda dhambi tayari imewatangulia. Siwaambie baba asubuhi ya leo ya kwamba kila dhambi ambayo sitamani kuifanya lakini naipata inanisukuma, Baba nisaidie asubuhi ya leo, na kila dhambi inayonitangulia kabla sijafika imefika, Baba nitetee asubuhi ya leo, unisaidie ili niweze kuishi maisha ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo shetani hutumia, it is by plucking the word of God. Kwa kung'oa neno la Mungu, by plucking the word of God from people's heart and choking their faith. Ya kwamba shetani anang'oa neno la Mungu kwa mioyo ya watu.
Na akimaliza kuchoki ni kunyonga, na ananyonga imani zetu. Bwana Yesu. Ningependa tuangalie kitabu cha Marko 4, ya kwamba pale ambapo Yesu anasema ya kwamba ndege wakaja wakale, kuna wale ambao wanasikia neno wanachangamkia, lakini wanaposikia tu hivi shetani naye anashuka na kulichukua. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anashuka na mifano yake na kuambia hii haiwezekani. So pale pale neno limekushukia ya kwamba Baba anaponya, lakini unaposimama anasema ninaamini ninapona. Shetani anakuambia ya kwamba hiyo haiwezi pona, na wewe unakubaliana nao na unakaa chini unasema yenyewe hapo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Inasema wakisha kuisikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa moyoni mwao. Kadhalika hawa ndio wapandwao kwenye miamba. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wakiisha kuisikia lile neno mara huipokea kwa furaha. Wale wenye mfano wa miamba, ya kwamba hawa wanaposikia wanasema amen, I receive, it is my portion, amen. Anashangilia sana, lakini nini hutendeka? Biblia inasema ya kwamba wakishaisikia lile neno hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, ya kwamba hawasimami na hilo neno likaota mizizi. Na nini hutendeka? Bali hudumu kwa muda mchache. Ndiposa mtu anaposikia neno analifurahia, anapea mwingine high five, anasema hii ni sehemu yangu. Lakini kwa kukosa mizizi kwa neno la Mungu, unapotoka pale nje unajikumbusha hii ndio hali yangu, unajikumbusha haya ndio maisha yangu, unajikumbusha hii ndio sehemu yangu. Akawa tena anatoa mfano mwingine, anasema kwa nini hudumu kwa muda mchache? Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Ya kwamba anafurahia, anasema hiyo ndiyo sehemu yangu, Baba ninapokea. Lakini anapotoka nje lile neno linadumu kwa muda mchache, na jaribu linapokuja anajikwaa, anasema nilidhania hii ndio sehemu yangu, kumbe nilikuwa nachukua a wrong portion. Baba tusaidie asubuhi ya leo. Kisha anazidi kusema, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu wasikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wale ambao wanalinganishwa na kwenye miiba hupokea neno ndio, lakini kuna yale ya dunia yanayosonga, tamaa za dunia zinazosonga neno, ya kwamba ndiyo linamea ndani mwetu, lakini haliwezi likazaa matunda. Ndiyo tunapokea neno na tunatembea, tunasema ya kwamba tumepokea sehemu yetu, lakini tunapotoka nje, tamaa za dunia zinatuzuia, udanganyifu wa dunia unatuzuia. Si Baba tusaidie asubuhi ya leo. Hey. Kisha anasema ya kwamba na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu wasikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe tu wale wa
Kristo ambao tunafurahia na kusema nimepokea sehemu yangu. Na unapotoka nje unarudi unajiangalia, unasema hata kama nimesema nimepokea, hata kama nimesimama nikasema I receive, lakini siioni. Si asubuhi ya leo napenda tu uguse macho yako. Ambia Baba, niguse macho yangu ili niweze kuona matukufu wako, ili niweze kuona unayonipangia. Guza sikio lako, ambia Baba, neno lako linaposhuka wacha lianguke ndani mwangu, niwe udongo mzuri ambao utaanguka na utazaa matunda. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wanasema wacha nifike mahali pale. Wanasema mimi nimetoka mbali, nimekuja kutafuta kanisa. Na wanapofika wanatoka na utukufu wao. Wanapofika wanatoka na ushuhuda wao. Wanapofika wanatoka wanasema hakika there is God in this place. Lakini wewe unakaa unasikia neno, unachangamuka, unaimba, lakini unapofika pale nje unajiuliza, am I at the right place? Wewe ndiye nazungumzia. Ya kwamba ambia Baba, panda neno lako kwenye moyo wangu, na utakapopanda kwenye udongo wangu, na uwe udongo mzuri ambaye matunda yake yataonekana, ambapo chochote ambacho kanisa kinasema inapokea nipokee. Kama ni heshima nipokee, kama ni mashamba nipokee, kama ni baraka nipokee. I be a partaker of God's grace. Hey, usiwachwe nyuma. Maana ukiwachwa nyuma utaishi ukisema mimi am a church goer. Na kwamba Jumapili wacha nisifue, wacha tu niende church. Hapana. Hey, don't be that one. Sema Baba, napoingia nachukua sehemu yangu. Wanaposema huu ni mwaka wa kutembelea afya, na unasema magonjwa na kuweka kwa kibeti, back to your sender. Mimi nataka kutembelea afya mpaka yule ambaye amezoea kunitibu aulize huyu alikunywa dawa gani? Maana kuna neema ambayo nilipokea nikaiweka ndani mwangu na inazaa. Unasema ya kwamba ninaondoa umasikini, ninataka kuweka utajiri ndani mwangu, ya kwamba nitakapotembea, nitakapoongea, watu waulize huyu ametoka wapi? Wapendwa, toka kwa grupu ya ukawaida. Hey, sijui kama unanisikia. Kama unanisikia nipungie tu mkono. Ni neno gani ambalo limenenwa? Na pengine ulitoka ukasema hiyo funguo nagawa magari wenye wako naye driving license. Leo sema nanyakua, hiyo ni sehemu yangu. Manyumba ni sehemu yangu. Mashamba ni sehemu yangu. Utajiri ni sehemu yangu. Miaka mingi ni sehemu yangu. Ya kwamba I will walk by the grace of God. Hey, not people. Maana utakapochukua neno la Mungu na ulipande ndani mwako, wapendwa, utashinda. Daudi alipochukua neno la Mungu na akasema, yeye aliyenipigania na ndumbu, yeye aliyenipigania na simba, Goliathi huyu anayesimama ni kitu kidogo, ninaenda kumwangusha. Ndugu zake wakasema, wewe mchunga kondoo,
Wewe mdogo usiyefaa, utaweza kuangushaje majitu yanayojiinua? Lakini Daudi alishika neno la Mungu
na akalipanda ndani mwake, na akajua ya kwamba palipo na Baba kuna vita ninashinda, palipo na Baba kuna sehemu ninavuka, palipo na Baba kuna mahali ninakaa, pale ambapo sikufaa ninapewa heshima na Baba anakutetea. Jambo lingine ambalo shetani huingiza ndani mwetu, he brings pride. Analeta kujigamba. Ningependa tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia verse 1. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 26 inasema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia Naye alikuwa mwenye miaka 16. Wakamfanya awe mfalme mahali pa Azia baba yake. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa wa umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia baba yake. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi ya Uzia ambaye aliwekwa mfalme akiwa tu miaka 16. Na Biblia inasema akamtafuta Mungu, akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga verse 10, 11 up to 15 inasema jinsi Uzia alivyoenea. Akawa ni yule ambaye kichochote angesimama kupigana kingefanikiwa. Akatengeneza majeshi yenye nguvu, akatengeneza silaha zenye nguvu. Lakini ningependa tuende mstari wa 16. Biblia inasema, lakini alipokuwa na nguvu, ya kwamba Baba alipomuinua zaidi, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu na kuyafukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme wa kumwambia. Yaani Uzia akaona ya kwamba hata yeye anaweza fanya, hata yeye anaweza fukiza uvumba. Akaona ya kwamba Baba amemneemesha sana mpaka akajitukuza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposimama kwenda kwenye madhabahu, makuhani wale walijaribu kumzuia ya kwamba Uzia, Baba amekuneemesha. Tumeona Mungu akikupea maadui mikononi mwako. Tumeona Mungu akitengeneza jeshi lako. Lakini kazi ambayo unaenda kufanya Uzia ni kazi ya makuhani. Uzia mfalme akawaambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu wako. Akaghadhabika, maana kiburi kimekuwa. Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba. Naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama na kuangalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba peke yake, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothamu mwanaye alikuwa juu ya nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Bwana anapotuinua wapendwa, Bwana anapozidisha mipako yetu, Bwana anapozidi kututia nguvu, tusiwe wa kujiinua. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba Mungu atufundishe kunyenyekea wapendwa, maana katika kunyenyekea kuna kuinuliwa na katika kujiinua kuna kushushwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu ni Asia aliyeanza na mipango ya Mungu. Huyu ni Asia aliyemtafuta Mungu. Huyu ni Asia ambaye alimuita Mungu na akamuitikia. Lakini alipojiinua sana, God destroyed him. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba asubuhi ya leo tuambie Baba ndani ya moyo yetu ya kwamba utakaponiinua nami nipungue, ya kwamba utakapoinua kanisa lako nasi tupungue, ili tutakapopungua kama kanisa utukufu wake utaonekana. Lakini tutakapojiinua wapendwa, our downfall will come. Lakini tukiwa wale wa kunyenyekea mbele za Mungu, kuna kuinuliwa upya wapendwa. Wale ambao Mungu amewapa kibali wapendwa, tujifunze kunyenyekea chini za mbawa za Mungu, ili kwa wakati wake azidi kutuinua. Kwa maana tutakapojiinua atatushusha, lakini tukiwa wa kunyenyekea kuna kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende mbio sana. What are the benefits of being snatched from fire? Kuna faida gani ya kutolewa kwenye moto? Fire leads to new seasons. Ya kwamba moto inakupeleka katika majira mpya na unaanza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anaangalia anasema jaribu hili ni moto. Ninakwambia katika jaribu unakuwa. Katika jaribu kuna majira mapya yanakuja. Jinsi alivyokujia Yusufu aliyeota akawa mfungwa na mwisho akawa komanda. Ni nini hiyo ambayo unaona ni nzito? There is a new season coming. Wewe tu ni utulie mbele za Mungu. Kuna majira mapya yanayokuja ambaye atakupa ukomavu kushinda jinsi ulivyokomaa. Bwana Yesu asifiwe. It prepares us to walk on higher levels. Moto inatutengeneza kutembea katika sehemu ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Shadrach na Meshach na Abednego waliambiwa ya kwamba utaabudu miungu ama mtatupwa kwenye moto, wakasema ya kwamba hata kama Baba hatatuokoa, hatuwezi tukashuhudia miungu yenu. Na walipomtupa pale wapendwa, he was not, they did not become Shadrach, Meshach and Abednego alone. Kunaye waina aliyeonekana. Kuna wakati niliwatia nguvu wapendwa, ya kwamba pale wanaona hapa ndipo tumemalizana, kuna kutembea huru pale. Pale ambapo wanasema hapa tumedunga msumari wao, hapo ndipo Baba anajitokeza. Na atakapoanza kutembea na wewe wapendwa, watu wanasema tulizoea dada aliyekuwa anajificha, sasa tunaona yule mjasiri. Maana si wewe unayetembea peke yako, kunaye wa pili anayekushika. Si wewe unayesimama peke yako, kunaye wa pili anayekusemea. Si wewe unapigana peke yako, kunaye anayekupigania. Hey, it prepares you to walk on a higher level. Tumechoka na maisha ya ukawaida. Yule ambaye anaona mimi hata sijachokoza mtu lakini watu wananichukia. There is a level that you are going. Kuna mahali ambapo unaenda wapendwa. Kunaye yule atakuangalia sema huyu si wa jana. Maana wa jana tuligusanga tu na amenyamaza. Lakini wa leo si yule ambaye anaguzika. Kunaye kitu kinachomzuia. That is the God that we serve. Walikuwa tu Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini mtu wa nne alipotokea, walisema, tulidhania hawa ni wale wanaoomba tu, kumbe kunaye wa nne ambaye anawashughulikia. Tulidhania hawa ni wale wanaoenda kanisani, kumbe kuna neema inayowalinda. Tulidhania tu hawa ni wale wa kawaida, kumbe there is extraordinary people in them. Our work is tested so that we can be sustained. Kazi yetu inajaribiwa Ili tuweze kuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumza hiyo nakupea mfano ya yule ambaye Biblia inasema ya kwamba mwashi akajenga nyumba na akajenga moja kwenye mchanga na nyingine akajenga kwenye mwamba, na ile yenye mchanga upepo ulipokuja ulibeba, lakini ile ambaye yenye mwamba haukutingizika. Siwaambie Baba, nijenge kwenye mwamba, mwamba usiotingizika, mwamba usioogopa, mwamba ambao hauanguki na majira, ya kwamba kwa kila majira nisimame, nisiwe wa kuanguka na kuinuka, bali niwe wa kusimama na ninakuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. May we build our faith on the rock. Tujenge imani yetu kwenye mwamba. Na wakati tunajenga imani yetu kwenye mwamba, our faith is deep rooted. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia mti mkubwa, juu anaweza kata, lakini kuna mizizi wapendwa. Na mizizi ile si rahisi utingize mti ukawaangusha. Siwaambie Baba, ninaota mizizi ndani ya neno lako, ya kwamba majaribu yatakapokuja na kunitingiza, yatanipata mimi nisiyeanguka. Shida zitakapoinuka ili kuniangusha, litanipata nimesimama kwenye mwamba, mwamba ambao hautingiziki, ili nione utukufu wako ndani ya maisha yangu. Fire is designed to create a breakthrough. It brings breakthrough. Ya kwamba pale ambapo unaona hili jaribu ni nzito, hapo hapo ndipo Mungu anatokelezea na kusaidia. Hapo ndipo anafungua mlango wapendwa. Hapo ndipo anakuonyesha kwamba ndiye mtoto wangu, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, it brings great freedom and favor. Biblia inasema ukisoma Danieli 3:21, inasema kwamba moto ule waliitengeneza 7 times 7, ambaye hata wale ambao walikuwa wakutupa kina Shadrach, Meshach and Abednego, waliposongea moto ule ulikuwa pia unawakula wao. Bwana Yesu asifiwe. Na Shadrach, Meshach and Abednego walikuwa wamefungwa mikono na miguu walipotupwa ndani. Lakini mfalme Nebukadneza alipoangalia, tazama yule aliyekuwa amefungwa, walikuwa wanatembea wakilitukuza jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba pale kwenye jaribu wapendwa, there is a freedom that will come. Pale ambapo wanaona hapa tumewafunga waezi songa, wataona ukitembea huru wapendwa, wataona ukitembea katika utukufu wa Mungu, wataona ukisifu na kuliinua jina la Mungu, watasema tulidhania tumewafunga, tulidhania tumewashika, kumbe kunaye anayewatembeza. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa usimame katika miguu yako. Simama katika miguu yako. Kisoma Danieli wa 3 mstari wa 24 nasema, Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia, je, hatukutupa watu watatu? Hali naona wamefunguliwa katikati ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kile ambacho unaona hii ndio moto nayotembelea, ambia Baba, ninahitaji ushuke utembee na mimi. Ambia Baba, ninakuhitaji asubuhi ya leo. Ya kwamba pale ambapo nimetembea peke yangu nikachoka, pale ambapo nimewaza peke yangu nikatoka, pale ambapo nimeshindwa kusonga, maana nimekuwa tu mimi peke yangu, asubuhi ya leo ninakuita uje uwe mtu wa pili ndani ya maisha yangu. Kuja uje ukuwe mtu wa pili ndani ya maisha yangu. Njoo uje mtu wa pili katika mawazo yangu. Njoo uje ukuwe mtu wa pili katika nafsi yangu, katika wokovu wangu, katika ndoa yangu, ili Baba ninapotembea nisitembee peke yangu. Nilihitaji Marafiki wamechoka na mimi, nilihitaji familia wameniwacha, lakini nakuhitaji wewe ambaye utakayenishikilia, ambaye wote watakaonitazama hawataniona peke yangu tena, hawataona mawazo yangu tena, hawataona mwisho wangu tena, wataona kunaye anayenishika mkono. Mwambie Baba, nakuhitaji.